Mpenzi mtazamaji wa Channel 10, karibu ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi chako bora kabisa cha asubuhi cha hapa Channel 10 Bargum Live. Kipindi kinachoangazia masuala ya siasa, uchumi, kijamii na mada kuu ya siku, mada ambayo tunaenda kuzungumza pamoja mimi pamoja na mgeni wangu. Lakini kumbuka kama ilivyo ada, wewe pia mpenzi mtazamaji utakuwa sema kipindi hiki kwa kupiga simu na kutuma ujumbe mfupi. Lengo ni tuzungumze pamoja na tuchukue hatua wote kwa pamoja juu ya mada tunayoizungumza. Kabla sijakwambia nini tunaenda kuzungumza asubuhi ya leo katika kipindi hiki basi cha Bargum Live, nikumbushe jana asubuhi nilikuwa hapa na Moses Mutente tukizungumza masuala ya kuelekea uchaguzi mkuu huko Marekani, lakini mwisho wa mazungumzo yetu tulisema kwamba asubuhi ya leo, kwa maana alfajiri leo, kulikuwa kuna mdahalo ambao unaendelea, mdahalo wa kwanza kabisa ambao ulimkutanisha Bwana Trump pia na Bi Hillary Clinton. Okay, mpambano huo umekwenda, lakini bado watu wengi wanatupa kula turufu ama kuonyesha kwamba namna gani wanakubali yale ambayo yameelezwa na Bi Hillary Clinton. Lakini nini kinaendelea? Tafadhali mpenzi mtazamaji, nikukumbushe tu utakwenda katika ile page ya Moses Mutente, nenda sema @Mutente, nenda pale utakuta ametupia hizo clip za kutosha. Kama ukufuatilia live moja kwa moja, basi atakuwa ameweka hizo clip pale kwake, zifuatilia kwa makini, alafu toa comment zako, unapokea vipi? Kumbuka tunapaswa kufuatilia siasa za Marekani kwa sababu hilo ni taifa lenye nguvu, taifa tajiri, taifa lenye kutoa matamko yake, na watapofanya makosa kumwingiza rais ambaye sio hasa katika mtazamo wa masuala ya Kiafrika, inawezekana tukawa tuna shida sisi wa Afrika kwa upana wake. Lakini Bi Hillary Clinton ameonekana amezungumza sera zake bora kabisa kwa Afrika. Fuatilia na baadaye tutazungumza siku ambayo tutakuwa hapa na Moses Mutente tukichambua siasa za kimataifa, hasa tukiangazia uchaguzi wa Marekani. Kwa sasa ni kuache hapo kwa hilo, lakini kabisa kwamba tutaenda kufuatilia katika mitandao mingine, lakini nenda kaeka comment katika Mutente, @Mutente, utupie hapo ili kusudi akija hapa apate mtazamo na maoni yako juu ya mdahalo huo kwisha hivi punde. Lakini kwa sasa tuzungumze pamoja. Leo hii tunakutana mezani, tuna madai tunasema tuseme basi kwa mimba za utotoni. Hiyo ndio mada yetu asubuhi ya leo, tunasema tuseme basi kwa mimba za utotoni. Mgeni wangu si mwingine, huyu ni Meldy Kuyukwa. Yeye ni mkurugenzi wa shirika lisilokuwa la serikali linalosema Nishike Mkono. Yuko na mimi kuzungumza nami juu ya tunasema tuseme basi kwa mimba za utotoni. Haya, nipatie uzoefu wako hapo ulipo mpenzi mtazamaji. Upo katika sehemu ya Tanzania na unafuatilia kipindi. Niambie hali ya mimba za utotoni ikoje hapo ulipo? Je, binti zetu wanetu wanapata nafasi ya kumaliza shule ya msingi? Je, wanamaliza shule ikiwa salama? La kama hawamalizi shule ikiwa salama, wanapata mimba za utotoni, nini hatua jamii yenu imechukua hapo tulipo? Shirika hili basi Nishike Mkono linakuja hapa likiomba kauli ya pamoja kwa Watanzania, kila mzazi, kila Mtanzania, kila mwenye matashi mema kwa watoto wa kike, basi tupigane vita hii ya kuhakikisha kwamba tunakomesha mimba za utotoni. Tukianza mimi na wewe, tutakuwa tumesaidia serikali kuhakikisha kwamba ambayo ina nia kabisa kutoa elimu kwa kila mtoto wa Kitanzania amalize darasa la kwanza mpaka aanze la kwanza mpaka la saba na hatimaye apate nafasi ya kuelekea elimu ya juu kwa maana sekondari, high school pamoja na vyuo vikuu. Wafike huko ili tupate idadi kubwa ya wasomi akina mama. Lakini iwapo tutaruhusu wapate mimba za utotoni, basi tutakuwa tunazimisha ndoto zao za hapo baadaye. Lakini sasa nimwalike mkurugenzi wa shirika lisilokuwa la serikali Nishike Mkono. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu asubuhi ya leo.
Asante.
Tuzungumze pamoja, tunasema tuseme basi kwa mimba za utotoni. Kabla tujikite kwenye mada, naomba tuwatambulishe watazamaji. Nishike Mkono ni kitu gani, iko wapi, imesajiliwa vipi, inafanya kazi zake wapi, na kwa nini tunakuja leo kusema kwamba tuseme basi kwa mimba za utotoni. Karibu.
Asante. Nishike Mkono Organization ni shirika lisilo la kiserikali, taasisi. Ni NGO ambayo imesajiliwa mnamo mwaka huu, lakini tumeanza kuandaa project tangia mwaka jana mwezi wa kwanza.
Ndio.
Tumefanikiwa kufanya kazi mikoa mbalimbali ikiwemo Mbeya, Arusha, Dar es Salaam hapa na Mwanza. Kwa Mbeya tumefanikiwa kwenda Ileje, tumefanikiwa kwenda Kyela, tumefanikiwa kwenda Arusha, shule mbalimbali kama 4-5, na pia tumefanikiwa kuandaa maonyesho ya picha exhibitions ambayo tuliandaa Arusha tukishirikiana na Wazee Club. Pia tumefanikiwa kuandaa exhibition Mbeya Hoteli ambayo ilikuwa Stand for Child. Pia tulifanikiwa kuandaa tamasha la kutetea haki katika jamii, nadhani tulikujaga kipindi kile, Stand for Albinism. Yana tunaendelea Zaidi.
Na okay, katika hizo harakati ambazo mnazifanya mpaka hivi sasa, hiyo mikoa mbalimbali unapita, umesema Mbeya, Arusha, Dar es Salaam na Mwanza, naomba niambie nini mwitikio kwa wananchi mnapopita huko mkizungumza hayo? Mlikuja hapa wakati mpiga vita dhidi ya ndugu zetu albino ambao walikuwa wakiuawa, okay, na mambo mengine ambayo mnafanya kwa sababu ya watoto yatima na kadhalika, mwitikio uko vipi kwa jamii?
Nashukuru mwitikio umekuwa mzuri, tumepata mwitikio mzuri sana kwa Watanzania. Pia tunapenda kutoa shukrani kwa wachoraji ambao wamekuwa partner na sisi katika matamasha yetu, katika kazi zetu tunazofanya, kwa sababu mara nyingi sana pia tunatoa elimu kwa kutumia picha, tunatoa elimu kwa kutumia katuni. Kwa hiyo kuna wachoraji wengi sana ambao wamekuwa karibu na sisi wakitusaidia. Sitaacha kutoa shukrani kwa wachoraji wa Nafasi Art Space, Nathan Mpangala, Masudi, Chatanda, Amani, walitengeneza katuni, pia walichora picha ambazo zilikuwa zinaeleza jamii kwamba tuache kwa mauaji ya people with albinism. Pia walitengeneza picha ambazo tuliziuza 50% ikawasaidia watoto wanaosoma katika mazingira magumu, na wamekuwa pamoja na sisi tukifanya kazi pamoja. Na pia wachoraji wa Mbeya, tuliandaa exhibition Mbeya Hoteli, walikuwa walitoa ushirikiano mzuri sana na people from German walikuwa pamoja na sisi, kwa tunapenda kutoa shukrani. Na pia tunashukuru mwitikio umekuwa ni mzuri sana, kwa sababu kila kitu tunachoandaa tunashukuru jamii inakuwa pamoja na sisi bega kwa bega.
Anaitwa Mary Kwiyukwa, niko na mimi leo asubuhi hapa tunazungumza juu ya tuseme basi kwa mimba za utotoni. Mpenzi mtazamaji, na usiwe mwanzo hadi mwisho ukifuatilia mazungumzo haya. Tunazungumza hapa mtoto wa kike ambaye anapata mimba ya utotoni. Inawezekana ni mtoto wako, mtoto wangu mimi. Hivyo basi tunatakiwa tushirikiane pamoja kuhakikisha kwamba tunaitoa hilo tatizo katika jamii yetu. Sasa tujikite tuzungumze mimba za utotoni. Niambie tatizo lipo kwa ukubwa gani?
Tatizo ni kubwa sana sana sana, especially vijijini, japokuwa hata mjini pia pana tatizo. Tulianzisha hii kampeni tulimnamo mwaka huu mwezi wa 6, tulikuwa tumeenda kusaidia zaidi ya watoto 45 mkoani Mbeya. Katika wale watoto tulikuwa tunafanya mahojiano, tulikutana na baadhi ya watoto ambao hawajamaliza hata la 7, walikuwa wameishia darasa la 6, wengine la 5, wakiwa na miaka 13 wanaolewa. Kwa hiyo ni tatizo ambalo tunaona ni na wazazi pia, nadhani pia kutokana na uhaba wa elimu kwa wazazi, na wenyewe mzazi anaona mtoto wake anapoolewa kwa umri mdogo, yeye anahisi tu anakuwa na feel proud, anaona mwanangu ameolewa nimeheshimika. Kumbe anakuwa hajui kwamba amemkatisha mtoto ndoto zake za kuwa mtu fulani. Kwa hiyo ni imani fulani ambayo imejengeka vijijini kwamba kuolewa ndio kufika malengo kwa mwanamke, na mpaka sasa hizi ninavyosema inaendelea. Nakumbuka mwaka jana nilivyoenda kwenye kile kijiji, kabla tujaenda tena kama shirika, tulivyoenda kufanya uchunguzi na utafiti, tulikuta watoto waliomaliza darasa la 7 walikuwa wamefanikiwa kufaulu kama watatu wa kike. Lakini mwaka huu tulivyoenda, wale watoto hawakwenda sekondari. Walienda sekondari, waliripoti, alafu wakarudi nyumbani wakaolewa. Yaani inafika hatua hadi wazazi wanawaambia watoto ikifika mtihani wa darasa la 7 waandike madudu ili wasifaulu. Nilivyokuwa naongea na baadhi ya walimu wakasema mzazi kabisa anamwambia mtoto ukifika pale usiandike vizuri, andika tu madudu ili mradi yule mtoto asifaulu, asiendelee na masomo yake. Kwa hiyo tuligundua kwamba watoto wengi wa kike wanafaulu la 7 au wengine hata la 7 hawafanikiwi kufika. Kwa tukasema ni vizuri sana tuanzishe hii kampeni ambayo tutatumia kwa njia mbalimbali. Kama nilivyosema, tutatumia picha, tutatumia cartoon, tutatumia elimu ya kutoa elimu ya kujitambua kwa wazazi na kwa wanafunzi, na tutazunguka kwenye mashule tukiwa na vipeperushi ili kupinga hivi vitu. Na tunaamini kwamba mimi peke yangu au sisi kama Nishike Mkono Organization, sisi kama sisi hatutaweza kuwafikia watoto wote, lakini tukishirikiana na Watanzania katika hii kampeni yetu, kila Mtanzania sehemu aliko anayeona kipindi kina anavyojadili na wenzake au mazingira anayomzunguka, ahakikisha anatoa elimu, na tutajitahidi sana kuwafikia. Pia tuna social media, tuna Nishike Mkono Organization page yetu ambayo inatoa elimu. Pia kuna vitu ambavyo tunafanya, mtaona baadhi ya project tulizozifanya, na tutakuwa tuna post baadhi ya vitu ambavyo tunataka visambazwe kwa jamii yetu nzima ili elimu iwafikie Watanzania wote, aswa aswa vijijini. Ndio watu wengi hawana uelewa.
Haya, tuambie tatizo liko wapi? Tatizo lipo kwa wazazi ama tatizo liko kwa watoto? Anayebeba mimba hapa ni mtoto. Niambie hapa anatakiwa kupewa elimu nani hapa? Anatakiwa kupewa elimu ni mzazi ama anatakiwa kupewa elimu huyu mtoto? Na msaidie hapo, nani ambaye mwenye shida hapo?
Wanaotakiwa kupewa elimu kwanza ni wazazi, japokuwa wote wawili, mzazi na mtoto. Naamini kama mzazi ukimjenga mtoto katika misingi fulani hawezi akaenda tofauti na ile misingi yako, na mzazi ukitambua umuhimu wa elimu, mtoto lazima naye Ajue kitu gani cha kufanya. Lakini kama mzazi usipotambua, mtoto akitambua inakuwa ni vigumu sana sana kwa huko vijijini, kwa sababu watoto wengi tuko chini ya wazazi. Hata mimi nilivyokuwa mtoto nilikuwa chini ya mzazi. Mzazi wangu alijua nini maana ya elimu, ndio maana alinipeleka shule. Hasa kwa vijijini wazazi wengi hawajajua nini maana ya elimu. Wenyewe wanaamini kwamba mtoto wa kike anatakiwa kuolewa mpaka saa hizi.
Mpaka hii leo tu katika awamu ya tano hii, kila siku tunasikia serikali ikisema elimu bure kwa mtoto, watoto wengi waendelee kuandikishwa na waende shule, lakini huyu mzazi anakuwa jua bado hajui umuhimu wa elimu. Wako wapi hawa watu? Wako kweli Tanzania hii?
Wako Tanzania, yani ninachoongea ni wako Tanzania hii bado hawajaelewa iko kitu. Kitu ambacho kingine ambacho kilinigusa sana, nadhani pia mazingira, serikali yetu ijaribu kuangalia hili jambo. Inaposema elimu bure kwa watoto, elimu bure kwa kila Mtanzania, pia imwezeshe mtoto mazingira ya kumsababisha mtoto haweze kwenda shule. Ni tulivyoenda kutembelea baadhi ya shule, kuna shule iko Nduka, Kyela. Katika ile shule wale watoto wana mwalimu mmoja darasa la kwanza mpaka la saba.
Yeah?
Yes. Darasa la kwanza mpaka la saba mwalimu alikuwa ni mmoja, na nilikaa mimi almost one weekend half nikichunguza. Nina uthibitisho kabisa. Aliyekuwa na attend darasa la kwanza mpaka la saba ni mwalimu mmoja. Na pale katika lile eneo kuna nyumba za walimu zimejengwa na serikali za mabati kabisa na mawe. Lakini hakuna miundombinu ya kuwezesha kufika walimu ile eneo kutoka mimi sehemu ambako kuna umeme, kuna barabara, kuna mahitaji ya binadamu, ni mwendo wa masaa 3.